TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Wamche na wamuogope, na akawaahidi wale watakayekuwa wacha Mungu, wale watakayemtii kheri nyingi katika maisha ya hapa duniani na kheri nyingi katika maisha ya baada ya kutoka hapa duniani. Nakubali kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana hapa duniani aidha mbinguni. Na pia nakubali ndani ya moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kuwa Muhammad ibn Abdillahi ni mja wa Allah na ni mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma hapa duniani aje kudhihirisha Uislamu, ingalao watu waovu watachukia. Ibadallah, enye waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. Jambo la kwanza kabisa nausia nafsi yangu, pia na wahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala na kuzifuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na tushikamane na mafundisho na maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufanya hivyo ndiyo kufaulu kwetu katika maisha ya hapa duniani na kufaulu maisha ya kaburini na kufaulu maisha ya akhera. Khutbatuna al-yawm ya ibadallah, anwani ya hutuba yetu ya leo, enyi waja wa Allah, attaqwa Allah wa thamaratiha. Anwani ya hutuba ya leo ni kumcha Allah, kumwogopa Allah na matunda yake ambayo yanapatikana. Suala la kumcha Allah ni suala ambalo mwanadamu analo uamuzi wake yeye mwenyewe. Allah tabaraka wa taala baada ya kumuumba mwanadamu na kumleta mwanadamu duniani, alimuonesha mazuri, akamuonesha mabaya, akamuonesha yanayofaa na yale yasiyofaa, akamtumia mtume, akamtumia vitabu, akampa macho, akampa masikio, akampa akili. Vyote hivyo ambavyo Allah alivyompa mwanadamu alitaka vimsaidie katika uamuzi atakayeuchukua. Uamuzi wa nini? Uamuzi ambao alioamrishwa wa kumfuata au kuto kumfuata. Kwa hivyo mwanadamu anapochukua uamuzi wa kumfuata Allah, anapochukua uamuzi wa kumtii Allah, anapochukua uamuzi wa kutenda mema, basi aielewe kwamba uamuzi huu aliyouchukua hautaenda patupu, atapata malipo, na malipo hayo atakayoyapata ndiyo matunda ya yeye kuwa mtiifu na kuwa mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala kama amarakum Allahu bitaqwahu fi ayatin kathira wa kama wasakum bidhalika nabiyyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumcha, kama alivyokuamrisheni mumche katika aya nyingi ambazo zinapatikana ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani.
Na kadhalika pia mcheni Allah kama alivyokuhusieni na akakushaurini na akakuelekezeni Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mazungumzo mengi aliyoyazungumza, alikuwa akizungumza akisema, mcheni Allah, muokopeni Allah, muokopeni Allah. Fattaqwallaha ya ibadallah, wasiyatullahi wa wasiyati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kumcha Allah, mtu kuchukua uamuzi wa kumtii Allah na kumcha Allah ni wasia wa Allah. Allah mwenyewe ndiye katoa wasia, jameni ye niokopeni, jameni ye fuateni sheria zangu, jameni ye fuateni maamrisho yangu. Allah huyo huyo aliyetuumba ndiye anatuhusia tusende kinyume na matakwa yake, na huyo huyo mtume wake naye pia anatuhusia, jameni ye muokopeni Allah, jameni ye fuateni sheria za Allah. Wa taqwallahi ya ibadallah hiya an taf'alu ma amarakum bihi, kumcha Allah ni kuyafanya yale ambayo Allah aliyokuamrisheni. Unaposema kuwa mimi nachukua uamuzi wa kumcha Allah, unaposema kuwa mimi nachukua uamuzi wa kumtii Allah, maana yake ni wewe kukamata uamuzi wa kuyafata yale yote aliyokuamrisha, makubwa na madogo, mazito na mepesi, ya furaha na ya huzuni. Maadamu yeye ndiyo kayaamrisha na wewe unataka kumwokopa na kumtii na kumheshimu, basi wajibu wako wewe ni kuyatii na kuyafuata. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kujitenga mbali na yale yote ambayo aliyoyakataza na akayakemea kwenye sura yawe mazuri, kwenye sura ya pendeze, kwenye jamii yaonekane kwamba yanafaa. Madamu kayakataza Allah na wewe unataka kuishi kwa usalama wewe na Mola wako, ni kujitahidi kuchukua uamuzi wa kuyaacha, ingalau roho yako inaweza ikauma. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, katika amri za Allah na makatazo yake kuna yale ambayo Allah anayekukataza, lakini nafsi yako inayapupia. Ulimwengu unayataka, wanadamu wanayataka, lakini Allah hayataki. Wewe unapokuwa mtiifu kwa Allah na kuyataka kwako na kuyapenda kwako, unayaacha kwa ajili ya Allah, hapo unakuwa umemtii. Na kuna yale anayoyakataza lakini mazuri, yale anayoyakataza mazuri, yale aliyoyaamrisha mabaya kunako macho ya watu. Sasa katika kumtii Allah, yale mazuri ambayo ulimwengu unayoyataka unayaacha kwa ajili ya Allah, na yale mabaya ambayo ulimwengu hauyataki lakini Allah anayataka unayafanya kwa ajili ya Allah, hapo unakuwa umemtii Allah, hapo unakuwa umemheshimu Allah, hapo unakuwa wewe ni kiumbe mtiifu mnyenyekevu. Malipo utayapata na faida zake utazipata. Waqad amara Allahu bitaqwahu fi ayatin kathira min kitabihi alkarim wa allaqa ala taqwa khairatun kathira. Ndugu Muislam, Allah tabaraka wa taala kaamuru ndani ya kitabu chake kitakatifu atiiwe, tena kwa aya nyingi, sio moja wala mbili wala tatu, nyingi tu. Ukifungua hapa unasikia Allah anasema, jameni, mtiini Allah. Na pia Mtii akaambatanisha ule utiifu na kheri, maana yake na malipo yake, tena malipo mengi. Tutatoa mfano wa mambo manne katika hotuba yetu hii, mambo ambayo atakayechukua uamuzi wa kumtii Allah atakayokuwa anayapata kwa karibu au kwa mbali. Atakayechukua uamuzi wa kufuata sheria za Allah ambayo atakayekuwa anayapata ima kwa karibu au kwa mbali, kwa sababu ukichukua uamuzi wa kuacha mabaya, ukachukua uamuzi wa kutenda mazuri, ukachukua uamuzi wa kuwa karibu na Mola wako, ukachukua uamuzi wa kuwa mbali na shetani, kuna matunda unayoyapata ya karibu na kuna matunda unayoyapata ya mbali, na kuna matunda unayoyapata japokuwa wewe umekushatoka duniani, lakini matunda yanakukuta penye upo kwa ile kazi uliyokuwa unaifanya ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapendwa Waislamu, jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha uchamungu, ameambatanisha utiifu wa kumtii na elimu yenye manufaa. Watu wakikamata uamuzi wa kumtii Allah, Allah atawapa elimu yenye manufaa, elimu yenye faida, elimu yenye kuleta matunda, elimu yenye kuleta rutuba, kama watu wataambatana na kumcha Allah. Vijana wenye kusoma masomo ya dini na yasiyokuwa ya dini, katika usomaji wao kama watamtii Allah, ukweli wa kumtii, wakasoma kwa ajili ya Allah, wakasoma kwa kufuata maelekezo ya Allah, basi waelewe kwamba katika elimu yao Allah ataweka uchamungu, Allah ataweka elimu, Allah ataweka fahamu, Allah ataweka ujuzi, kwa sharti kama watamcha Allah katika elimu hiyo. Leo elimu imekuwa ni kitu ambacho hakichoeleweka. Wasomi wa dini na wasiokuwa wa dini, leo unajikuta wale wasomi waliosoma na elimu waliokuwa nayo, badala ya kuleta manufaa, leo inaleta madhara makubwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu katika elimu yao hapakuwa uchamungu, hapakuwa kumwogopa Allah, hapakuwa jicho la Allah, hapakuwa kumheshimu Allah. Walifanya fanya tu. Ndio haya unayoyaona leo. Msomi wa dini anafanya viroja zaidi kuliko hata mtu ambaye hakusoma dini. Msomi wa dini ni tapeli kuliko mtu ambaye hakusoma dini. Msomi wa dini ni escrow zaidi ya mtu ambaye hakusoma dini. Msomi wa dini anafanya vituko, wao mwenyewe unashindwa kuelewa. Sababu ya nini? Ndani yake, katika elimu yake na utafutaji wa elimu yake hapakuwa takwa Allah, hapakuwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tazama dunia inaharibiwa na watu gani? Wasomi. Tazama penye dunia wanaifikisha, tazama wanaoyafanya duniani, sababu elimu yao sio elimu ya manufaa, sio elimu ya kuokoa, sio elimu ya kuwatoa watu katika mabaya. Leo unajikuta huyu anayoyasema akipewa nafasi anafanya mabaya zaidi kuliko yule aliyetangulia, sababu ndani ya elimu hapakuwa kumcha Allah, hapakuwa kumwogopa Allah. Kuna elimu unayopewa kwa kumcha Allah, kuna fahamu unayopewa kwa kumcha Allah, kama wewe utamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni matunda ya wale wanayemcha Allah. Vijana zingatieni, wenye kutafuta elimu, elimu isiyokuwa na ucha Mungu, elimu isiyomuogopa Allah, elimu isiyojua amri za Mungu, elimu isiyojua makatazo ya Allah, elimu hii haina matunda.
Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Wattaqullaha, na mumuogopeni Allah, ukweli wa kumwogopa. Mtiini Allah, ukweli wa kumtii. Matunda mtakayopata, wa yuallimukumullah, na Allah atakuelimisheni, atakupeni elimu ya faida. Ai, maana ittaqullaha fi fi'li ma amarakum bihi, mcheni Allah kwa matendo aliyokuamrisheni. Muogopeni Allah usiku na mchana kwa kuyatenda yale yote aliyokuamrisheni na kuyaacha yale yote aliyokukatazeni. Wa yuallimukumullah ma tahtajuna ilayhi min alilmi, Allah atawafunzeni, atawapeni elimu yenye kuleta manufaa kwa yale mnayoyahitaji ya manufaa ya duniani na manufaa ya akhira. Waislamu, elimu isiyokuwa na uchamungu matunda yake madogo. Kwa hivyo ikiwa tutaamua sote kwa pamoja tukamtambua Allah na tukamtii na tukamheshimu, Allah atatuzawadia elimu yenye manufaa, elimu ya faida, elimu ya kuokoa. Nadhani hali zetu mnaziona. Nadhani kupiga mifano sio vibaya, japokuwa watu wengi hawataki. Leo kuna wasomi wako na maasosiasio ya mayatima, na inawezekana ruzuku zao za mayatima zinakuja, aya wanazo, mahadithi wanayo. Je, ruzuku hiyo inapokuja wale mayatima wananufaika? Leo kuna maasosiasio ya wajane, mpaka wajane wanaitwa, wanawekwa uwanjani, wanapigwa mapicha, wanavuliwa hata nikabu, wanapigwa picha. Wale wanaowapiga picha ni wasomi, wana elimu, Qur'ani wanayo. Je, matunda yanapokuja wale wajane wanapata? Je, kuna maasosiasio hapa ya kuwasaidia Waislamu? Je, yanapokuja wanapata? Tatizo liko wapi? Liko kunako kumcha Allah. Elimu haina manufaa kwa umma, elimu haina faida kwa umma. Leo tazama dunia inavyopelekwa, wale wasomi, wale watoto, wale watawala walisomeshwa kwa lengo la kuja kusaidia umma, wasaidie nchi. Leo nawaona watu wa kwanza, badala ya kusaidia umma wanajisaidia wao, badala ya kunufaisha wale waliowachagua, wale waliowaweka mbele, wanajinufaisha wao. Eti leo unamkuta mtawala badala ya kutetea raia anajitetea yeye, anajiongezea mshahara. Elimu aliyoisoma, alisoma elimu ya kumsaidia yeye au kusaidia na umma. Tatizo liko wapi? Tatizo liko katika elimu, chanzo cha elimu na maisha ya elimu yao. Hapakuwa jicho la Allah, hawakumuogopa Allah. Madhara ndiyo haya unayoyaona ndani ya madini na ndani ya manchi na ndani ya mautawala. Wasomi wanafanya viroja ambavyo hata msomi hakusoma. Nadhani mifano iko wazi. Dini yetu ilitawaliwa na wazee wetu waliokuwa na elimu ndogo, lakini kwa kuwa walikuwa na uchamungu, Allah aliwapa fahamu, akawapa hekima, akawapa maarifa, wakatuongoza mpaka wakatuzaa, wakatuachia dini na heshima. Leo tazama, tulipokamata dini tukaenda kusoma kwa malengo ya kwetu sisi, aya tukamweka pembeni. Tazama penye dini inafika. Leo tazama nchi, wazee wetu hawakusoma, wale wa mikoani wanapokuwa na matatizo, wanapokaa chini bagafata intahe Igihugu cyari kimeze cyari cy'amata n'ubuki, igihe haje abasumira inda, ehe aho igihugu kigeze. Ninde atabizi? Ninde atabibona? Fattaqullah, nimutinye Imana, mumenye yuko uno munsi muri ku isi nta muhinga w'isi. Ayo mashure wize si amashure yo gukandamiza abanyagihugu, yo gukora ibyo wishakiye. Watwaye izina ry'abanyagihugu, tinya umenye yuko hariyo igihe uzohagarara imbere y'Imana ikazokubaza ivyo byose wakora ngaho ku isi. Abana bararira, abavyeyi bariko bararira, isi yose iriko irarira. Ibyo muronka byose mukabishira mu mibindi yanyu, mumenye yuko hariho umunsi. Yauma yatadhakkaru linsan, nimwibuke umunsi umwana w'umuntu azokwerekwa ibyo yakoze. Uyo munsi uzowumenya. Hariho abagusumba, genda ubaza aho bari. Na wewe ukabura umushehe, ukabura umwarimu, ubwo bumenyi mufise mutabutishije mu nzira y'Imana, mumenye yuko hariho umunsi. Mukoresha amazina ya Islam, mukarondera ibyo murondera, mukegeranya ibyo mwegeranya, mukarondera ibyo mushyira hamwe, ariko mumenye yuko ntawahamvye mu nzu yiwe, ntabamuhamvye mu nzu yiwe. Nidutinye Imana, tumuogope Allah. Allah atatupa elimu ya faida. Tumuogope Allah, atatupa elimu ya manufaa ya kuongoza umma na kuongoza jamii. Yatima acheke, maskini acheke, mpita njia acheke, mjane acheke, apate amani, kwa sababu elimu uliyopata ni ya kumnufaisha. Lakini tukitoa kumcha Allah, elimu tutakayoipata badala ya kuleta furaha itakuwa inaleta machozi kwenye dini na kwenye nchi. Waalaka taqwa. Na jambo lingine, Allah tabaraka wa taala akaambatanisha ucha Mungu wa husulu riziki, na kupata riziki iliyokuwa nzuri, riziki ya amani, riziki ya usalama. Waqala taala, na Allah subhanahu wa taala akasema, waman yattaqillaha, na yoyote atakayemcha Allah, yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na yoyote atakayemuogopa Allah,
Allah atamjalia matokeo, atapata vidogo vya faida. Abu Dardai rahimahullah anazungumza, anasema, ya ibadallah, enyi waja wa Allah, qalilun yughnikum khairun min kathirin yulhikum, vidogo vidogo vitakaye wapeni amani na utulivu na usalama hapa duniani na mbele ya Allah ni bora kuliko vingi vitakaye wapeni maangamizo. Katika kutafuta muokopeni Allah, atawapeni riziki ya halali. Kijana wa Kiislamu, wenzako wanateseka, wenzako wanaumia, wenzako wanapiga kelele sababu ya kununua parsela, sababu ya kujenga nyumba, sababu ya kupata gari, ndio unawakandamiza wenzio. Wapampiste wa Kiislamu hamumuogopi Allah? Wapima maesanse hamumuogopi Allah? Watawala hamumuogopi Allah? Leo mnawakandamiza wenzenu, leo mnawadidimiza wenzenu, leo mnawaweka chini wenzenu, mwisho itakuwa nini?
Aliyopata kaenda navyo ni nani? Hamsomi Waislamu. Tazameni manyumba yaliyojengwa kwa mashindanishano, manyumba ya Kajaga, manyumba yaliyojengwa kwa mashindanishano Kibenga Rarje, manyumba yaliyojengwa kwa mashindanishano Makanyosha mawapi. Nenda mkaangalie, hazikaiemo viboko. Ukifanya utafiti, si ndio wale waliowakandamiza watu, si ndio wale waliodhulumu, si ndio wale waliokataa mirathi, wakakataa haki za Allah, wakaweka sawasawa. Tazama manyumba wamoemo, nenda ukatazama yale manyumba. Hapana kuona tu maji, ingilieni katika mambo mengine. Wama asabakum min musibatin illa bima kasabat aidikum. Bahari miaka yote haikuwa pale, pametokea nini? Wallahi, chimbeni. Inawezekana wewe uliyekataa mirathi kugawiwa Kiislamu ndio inaweza kuwa ni sababu ya wenzio kupata matatizo. Wewe uliyeua kwa sababu ya nyumba ndio inaweza kuwa ni sababu. Wewe uliyedhulumu ndio inaweza ikawa ni sababu. Wewe uliyekula riba ndio inaweza ikawa ni sababu. Watu wote wanapata matatizo kwa ajili yako. Kwa nini hawakukataza? Mali, manyumba tunajenga kwa kuwakandamiza watu, manyumba tunajenga kwa kupinga sheria ya Allah, manyumba tunajenga kwa kudhulumiana, manyumba tunajenga kwa kuporana. Mwisho wake, mwisho, dunia haikuoneshi, macho hauyaoni. Tumuokope Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, riziki haipatikani kwa pupa, riziki haipatikani kwa mashindanishano. Tulia, fattakullaha, muokopeni Allah, yaj'al lakum makhraja, Allah tawajalieni matokeo, wayarzuqukum min haythu la tahtasib, Allah takuruzukuni katika njia msioitegemea. Muokopeni Allah. Waman yattaqillaha, na yoyote atakayekamata uamuzi wa kumtii Allah, ukweli wa kumtii, yaj'al lahu makhraja, Allah tamjalia matokeo. Ndugu yangu, usizani wewe ujanja wako ndio unasababisha unapata. Kuna watu walikuwa ni wajanja zaidi yako hawakupata. Sasa nenda taratibu, we sio wa kwanza. Nenda taratibu, hautokuwa wa mwisho. Nenda taratibu, hii dunia ina mwenye nayo. Kusanya unavyokusanya, ukitaka macho yako yakuoneshe, yatakuonesha, yatakwambia yule alikuwaga katili, leo hayuko. Yule alikuwaga jambazi, leo hayuko. Yule alikuwaga hivi, leo hayuko. Yule alikuwaga na mali, leo hayuko. Yule alikuwaga mtawala, leo hayuko. Dunia itakuonesha kama unataka kuona, na kama hautaki kuona, eshi kama kipofu, ndipo utafanya unaoyataka. Nenda taratibu katika dunia, mche Allah, tumia halali. Qalilun yughnikum, tudogo tutakayewapa amani. Maisha hayaishi hapa hapa duniani. Leo tuko duniani, kesho tutatoka. Waislamu, wanayetoka hatuwaoni, wanayetoka hatuwaoni, wanayetoka hatuoni wanavyokwenda, wanayetoka hatuoni tunapowakusanya. Unategemea ni wao tu, wewe hautoenda. Wanaoviacha vya kwao hauwaoni. Wewe unataka uwe na mali, Rujugiro haumuoni, amejenga manyumba mangapi, ameacha vya kiasi gani? Kwani unadhani yeye kapenda viache? Sasa wewe unayewakandamiza watu, wewe unayewanyanyasa watu, wewe unayewaibia watu, unataka uwe na mali zaidi ya Rujugiro, utazipeleka wapi? Unataka uwe na mali zaidi ya Simbare, haukuwa unamuona Simbare, haumuoni? Upewe mfano gani? Waislamu, watu wa madini, hamuoni? Tulikuwa na mashehe wenye mali, wako wapi? Walienda nazo wapi? Manyumba hawakuyaacha. Sasa wewe unakusanya ili mali, unakusanya za halali za haramu, za mayatima na wajane, unazozijua, unapozitoa unapajua. Wewe hautazami, kuna wenzako walikuwa nazo. Hivi Waislamu, kwa aliyekuwa na mali, aliyekuwa na hadhi, aliyekuwa na heshima, aliyekusanya, hivi kweli Waislamu, kama mali zingekuwa na faida, Rukara angeenda akalala pale penye amelala, na manyumba alikuwa nayo, na magari aliyokuwa nayo, na maheshima aliyokuwa nayo, hausomi kwake. Alienda na vingapi? Alipeleka vingapi? Akiba waliompelekea ni angapi? Muokope Mungu. We kama gani wewe? Uko chini ya mbu, uko dhalili mpaka wa mwisho, unakusanya tu, unajenga manyumba, unakusanya tu vya halali na haramu, vizuri na vibaya, wewe unakusanya tu, kuua unaua, unakusanya mpaka Muislamu unaingia katika mambo ya ukabila. Shekhe, ili upate vyeo tu kakusanye dunia. Muokope Allah. Allah akitaka kukupa atakupa, nenda taratibu. Kumcha Allah ndugu yangu Muislamu kutakupa riziki, sio kufata dunia. Nenda taratibu, muokope Allah. Akiona inahitajika kukupa atakupa, kwa sababu wengi amewapa na wewe sio lolote. Tukimuokopa Allah, ukweli wa kumuokopa Allah atatufanyia sababu za kupata riziki ya utulivu, ya amani, ya usalama, riziki ambayo utaishi nayo hapa duniani na utakapotoka utapata amani kule penye unakwenda. Lakini ikiwa tutatoa ucha Mungu katika kutafuta maisha yetu, yatakayotukuta yatakuwa mazito. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tutaamua kumcha Allah, ikiwa tutaamua kumtii Allah, faida tutakayopata, Allah atatulainishia maisha. Maisha yatakuwa mepesi. Leo kama unaona maisha magumu, ni sisi ndio tumefanya maisha kuwa magumu. Tamaa zetu, ulafi wetu, tunataka tule kama viboko wakati si ni wanadamu. Hatutaki kuridhika, hatutaki kutosheka. Piga kumbukumbu wakati wa wazee wako walipokuwa na moyo wa kumcha Allah, wakawa ni wenye kuridhika, wakawa ni wenye kutosheka. Tudogo walichokuwa nato hawakulia chumbani, waliweka barazani. Tudogo waliokuwa nato hawakuficha, waliweka uani. Matokeo yao neema zilitiririka usiku na mchana. Mashamba yao Allah aliweka rutuba wakapata, kwa sababu walimcha Allah na wakawa na tabia ya kuridhika na wakawa na tabia ya kutosheka. Allah kawaruzuku, Allah kawapa, akawalainishia maisha yao. Wamekufa ni wanaume, wamekufa wanatoka milango ya barabarani. Eti leo kwa kuwa kukosa kuridhika, leo tulivyoachiwa na wababa zetu tunapangisha mpaka tunakwenda kukaa chumba cha choo. Mtoto mkubwa unakufa, unatoka mlango wa uwani, wanangoja kubomoa mlango, nyumba ya barabarani, kapanda kapanga karori. Kuto kuridhika, kuto kutosheka, maisha nakuwa magumu, maisha nakuwa mazito. Waislamu turidhike, tutosheke. Waislamu twende taratibu, sisi tuna muongozo. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr, au kama qala alayhi salatu wassalam.
Nyinyi Waislamu, kama mngemtegemea Allah, mkamuokopa Allah, mkamtii Allah, ukweli wa kumtii Allah angewaruzukuni mfano anavyoruzuku ndege. Mngetulia, mkawa na amani, mkawa na usalama. Cha mtu ni cha mtu, chako ni chako. Ukamsaidia mtu, ukamwelekeza mtu, ukamlindia mwenzio, ukamhifadhia mwenzio, kazi zote hizo zisingepotea bure. Allah angekuruzuku katika njia usiyotegemea, Allah angekulainishia maisha. Lakini kinyume chake tunaishi na pupa. Ndio maana mambo yamekuwa magumu, chako na kisiokuwa chako na cha mwenzako, mpaka unamla ndugu yako, mpaka unamzika ndugu yako, mpaka unamkandamiza ndugu yako. Yule ambaye wewe ungemuokoa, wewe unamlaza chini. Wategemea kitakachotokea ni nini? Allah haoni unayoyafanya. Ndio haya maisha tunaishi, tunaona hatuoni, tunakwenda hatufiki, tunakula hatushibi, tunakusanya visiokuwa na faida. Kila chenye unapata hakina faida. Maisha yanakuwa mazito, maisha yanakuwa magumu, sababu ya kuto kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote atakayechukua uamuzi wa kumtii Allah katika maisha yake, akamuogopa Allah kwa kutenda maamrisho yake, akamuogopa Allah kwa kukataza makatazo yake, Allah anaahidi ndani ya Qur'ani mambo yake mazito tutayafanya kuwa mepesi, mambo yatakuwa mepesi. Waislamu tubadilike, Allah ataturahisishia mepesi. Maisha ya wazee wetu yatazameni, nendeni mkawaone wazee, nendeni mkawaone wa baba zenu, waulizeni historia ya maisha ya wazazi wenu, uone jinsi alikuwa na raha mustarehe. Mkubwa na mdogo wanakaa pamoja, baba anakusanya familia yake anakaa pamoja, mpaka watu waliunga undugu kwa wao kutoka mkoa umoja. Akampa nyumba, akamuowea. Mtu anasilimu, anamuweka nyumbani kwake, anamlisha. Allah analeta riziki. Mipunga haikukatika ndani ya manyumba, maharage hayakukatika ndani ya manyumba, mahindi hayakukatika ndani ya manyumba, samaki Rumonge hazikukatika, mashamba bigazi viliendelea. Leo ulipomfukuza mtoto wa baba yako, leo ulipomfukuza baba yako mdogo, eti maisha yamekuwa magumu. Nani ukaangalie watu wote ukurutu, wenye navyo na wasiokuwa navyo, wote hautojua nani anavyo. Mpaka mtu anaficha, anakwenda kulia karibu ya choo kwa kuficha mdogo wake asioni penye anakula. Mambo anakwenda na kuwa magumu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum, Allah hatowabadilishieni maisha mliokuwa nayo mpaka mchukue uamuzi wa kubadilika. Kila mmoja yende nyumbani kwake, ashauriane na nafsi yake, atazama nayoyafanya. Kila mmoja anajitambua. Ile nyumba unaishi hemu, asili yake unajua ni ya nani. Kile chumba chenye wewe umeweka hemo watoto wako, ukweli unajua wenye nacho ni wanani. Wale wadogo zako uliowafukuza, wale wadogo zako uliowakimbiza, yule mama yako mdogo uliyemfukuza, wale wa baba zako wadogo wasiofika kwenu. Wewe mwanamke muolewaji, yule mama wa mme wako uliyemfukuza na wandugu zake hawafiki kwako, inawezekana ndiyo kikwazo cha matatizo unayoyapata. Nenda ukajikosoa. Kilio cha mnyonge, kilio cha mnyonge chapokelewa. Tusiyafanye tukazani kwamba tunayemfanyia haoni wala hasikii. Wenye kulia Allah nawaona, wenye kuinua mikono Allah nawasikia. Waislamu, kila mmoja yenda katazame maisha yake magumu yanatokea wapi. Wamoja watakuta kwenye mirathi, Wengine watakuta kwenye kazi, wengine watakuta kwenye jamii, wengine watakuta kwenye familia. Rudi huko huko kakosowe. Walikwambia kwamba dhulma inaondolewa na kwenda Maka. Umeua, umeiba, unaenda Maka. Uliyemuuia watoto, uliyemuuia baba yuko angala na kuona nakumbuka ulivyomuua baba yake. Wanakwambia wewe kudhulumu, kula mali ya mtu, ukienda Maka eti ndio makosa yanaisha. Na alikudanganya bwana. Tayari tulia, usijidanganye. Makosa yanayeambatana na mwanadamu Allah hayagusi mpaka ukasuluhishe we na mwanadamu mwenzio. Mirathi ya ndugu zako nenda kwa wandugu zako. Dhulma karudishe dhulma. Tusitaki kudanganyana Waislamu, tuwe wa kweli. Tukimuokopa Allah atatubadilishia maisha na yatakuwa mazuri. Tusipomuokopa Allah tutakuwa na matatizo juu ya matatizo. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Uzito wa maisha ni sisi wenyewe tunayeufanya. Kwa hivyo tumuokope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akili tunazo, masikio tunayo, macho tunayo. Tukivitumikisha tutafaulu hapa duniani na kesho akhera. Allah tujalie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Allah atulipe, na yale tunaokosea Allah atusamehe. Tusali.